Hali ya ulinzi na usalama kwa mkoa wa Tabora kwa ujumla inaendelea kuimarika siku hadi siku. Na kwa sasa hali naweza kusema ni shwari, na hii ni kutokana na operation mbalimbali ambazo tunazifanya, na operation hizi ni intelligence lead information. Tunategemea taarifa za kiintelijensia kufanikiwa kufanya hizi operation, ambapo tumefanya operation za aina mbalimbali za kimkakati. Tulifanya operation za mikoa kwa mikoa na wilaya kwa wilaya. Za mikoa kwa mikoa tumeshirikiana na mkoa wa Shinyanga, mkoa wa Kigoma, mkoa wa Katavi, mkoa wa Mwanza, mkoa wa Kagera, mkoa wa Geita na mkoa wa Simiyu. Katika operesheni hizo za mikoa kwa mikoa sana tulilenga watuhumiwa wanaohusiana na makosa ya mauaji, hasa ya kutumia mapanga na unyang'anyi wa kutumia silaha. Lakini operesheni za wilaya kwa wilaya tulilenga sana matukio ambayo yanatokea humu ndani. Wahalifu ukiwakimbiza wilaya moja wanakimbilia wilaya nyingine, hasa wavunjaji ambao wanaiba TV na vitu vya ndani. Kuna Katavi walikuja, kuna vitu walipata kutoka kwetu, na sisi tulienda Katavi, kuna vitu tukapata kutoka kwao, hasa vitu vya electronics kama TV na radio na subwoofer. Hizo zote ni mafanikio ambayo tuliyapata kutokana na operesheni za mikoa kwa mikoa. Lakini operesheni za ndani pia zimefanikiwa kukamata mabangi na madawa ya kulevya. Kwa ujumla operesheni hizi zimeleta mafanikio kama ifuatavyo. Tatoa takwimu za mwaka jana kuanzia Januari mpaka Agasti ukilinganisha na mwaka huu Januari mpaka Agasti kwa hali ya uhalifu kwa hayo makosa ambayo nimeyataja. Kwa mfano mwaka jana matukio ya mauaji jumla tulikuwa na matukio 103 ya mauaji. Lakini mwaka huu, hiyo ni kuanzia Januari mpaka Agasti. Lakini mwaka huu Januari mpaka Agasti ni matukio 51 peke yake. Kwa hiyo mnaona tumepunguza zaidi ya nusu ya matukio ya mauaji. Lakini pia matukio ya wizi wa pikipiki mwaka jana yaliripotiwa jumla ya makosa 90, lakini mwaka huu kuanzia Januari mpaka Septemba yameripotiwa makosa 68. Lakini matukio ya unyang'anyi wa kutumia nguvu mwaka jana yalikuwa 53, mwaka huu 41, na matukio ya uvunjaji mwaka huu ni 193, wakati mwaka jana ni matukio 312 ya uvunjaji yalikuwa yameripotiwa. Kwa maana hiyo unaweza ukaona matukio ya uvunjaji tofauti ni zaidi ya matukio 112 tofauti. Kwa hiyo juhudi kubwa imefanyika na mafanikio tuliyoyapata ni kama hayo ya kusema tumepunguza uhalifu tunamaanisha. Lakini pia katika operesheni hizo jumla ya watuhumiwa 105 wamekamatwa kwa matukio ya mauaji. Katika operesheni hii iliyofanyika kuanzia Agosti mpaka Septemba, jumla ya watuhumiwa 105 wa mauaji wamekamatwa na watuhumiwa 127 wa matukio ya uvunjaji wamekamatwa, na baadhi yao tayari kesi zao zimeshasomwa mahakamani. Na katika operesheni hizo tumefanikiwa pia kukamata bangi kama mnavyoziona, ambapo siku ya tarehe 17 tulikamata magunia 19, hiyo nilishaitolea taarifa. Na siku ya tarehe 20 wilaya ya Uyui tulikamata gunia 1.5. Baadaye ya ile gunia 19 tukarudi tena kule katika msitu wa Igombe na tukafanikiwa tena kukamata gunia 1.5. Lakini tarehe 20 tena katika tarafa ya Ulyankulu Kaliua tulifanikiwa pia kukamata gunia 14 na watuhumiwa wawili, gunia 14 za bangi pamoja na watuhumiwa wawili. Lakini katika operation hizi pia tumefanikiwa kukamata silaha, ambayo hii ni operation hii ya mwezi huo wa 8 mpaka wa 9. Tumekamata pisto ya Kijerumani ambayo kutokana na taarifa za wasiri walitueleza huyo mtuhumiwa anajihusisha na matukio mbalimbali kwa kutumia silaha, na tulifanikiwa kumkamata na tukakamata hiyo pisto. Tulipompekua tulimkuta na hiyo pisto na amekiri kufanya matukio mbalimbali kwa kutumia hiyo pisto. Taratibu zinafanyika na mtuhumiwa huyo atafikishwa mahakamani. Mbali na hiyo, tunazo operation za bodaboda ambazo zinaendelea. Operation za bodaboda hasa mishikaki na kutotii sheria Za usalama barabarani ikiwemo kutovaa helmet. Kwa mwezi huu wa Septemba jumla ya bodaboda 474 zimekamatwa kwa makosa mbalimbali. Lakini naomba nitoe wito, operesheni hii ndio kwanza imeanza rasmi. Hiyo tarehe 1 mpaka tarehe 23 tumekamata pikipiki 400 ambazo zimepewa faini ya makosa mbalimbali. Lakini kuanzia leo ni operesheni rasmi ya bodaboda. Tusilaumiane wananchi wa Tabora. Wewe ukipanda mishkaki, wewe pamoja na dereva wako mtakuwa na hatia, na hatua mbalimbali za kisheria zitachukuliwa dhidi ya atakayepanda mshikaki na atakayepandisha mshikaki, lakini pia asiyevaa helmet. Lakini mbali na hiyo, tuna operation kali ambayo inaanza kesho ya magari mabovu, lakini magari ya serikali yale yanayojidai kuwasha taa. Kila gari la serikali lina haraka, lakini mwisho wa haraka zao ni ajali za barabarani na wanasababisha ajali barabarani. Kwa hiyo mkoa wa Tabora tunaanza rasmi. Tunaomba tutoe wito kwa madereva ambao wao wanajifanya ni madereva wa serikali, hawataki kutii sheria, wanawasha taa na kupita maeneo ambayo hayaruhusiwi kisheria kupita mwendokasi, wanapita mwendokasi. Tutawakamata na sheria haina macho na sheria inakata huku na huku. Kwa hiyo ni wasihi madereva wa serikali kutii sheria bila shuruti, la sivyo wakiingia kwenye mkono wangu mimi nachukua hatua kali sana za kisheria dhidi yao, ikiwemo na pamoja na kufunga leseni, kwa sababu hali inakokwenda ni mbaya, na hii njia mpya hasa ya Itigi na changamoto nyingi za ajali barabarani. Lakini pia naomba nichukue nafasi hii kuwasihi waganga wa kienyeji ambao wanapiga ramli chonganishi. Tunaendelea na operation mbalimbali za waganga wanaopiga ramli chonganishi na wengi tumewakamata, na operation hii inaendelea. Waache kupiga ramli chonganishi, lakini waende wajisajili. Waganga wengi wa kienyeji Tabora wa dawa za asili hawajajisajili, na mwisho wa siku wanapiga ramli ambazo zinasababisha mauaji. Kwa hiyo operation kali inaendelea na ni wasihi wajisajili kama wanajijua wako kihalali. Mwisho kabisa, naomba jeshi la polisi kupitia hivi vyombo vya habari, naomba kutoa shukrani kwa wananchi wa Tabora. Wananchi wa Tabora na vyombo vya ulinzi na usalama, hasa ofisi ya mkuu wa mkoa, imekuwa ikitoa sapoti kubwa kwa jeshi la polisi kuhakikisha kwamba usalama wa raia na mali zake unaimarika. Lakini wananchi pia wamekuwa wakitoa taarifa mbalimbali ambazo kwa kiasi kikubwa tumefanikiwa na tumeupunguza uhalifu kwa asilimia kubwa sana. Lakini mwisho kabisa nitoe wito kwamba COVID-19 ipo, uviko 19 upo huo ugonjwa, wananchi wachukue tahadhari, lakini wachanje, sababu mimi kamanda wa polisi na maofisa wangu tumechanja. Kwa hiyo wananchi wa Tabora na wenyewe wachanje.